Okay, tunaendelea na somo la tatu katika Microsoft Excel. Tutakachokiangalia kwa leo ni ama katika clip hii ama tutorial hii ni kupanga matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tutaangalia kuweka average pamoja na kufanya summation ama jumla ya matokeo ya mwanafunzi na kutafuta wastani kwa kutumia Microsoft Excel. Okay, baada ya hapo tutakuja kuangalia katika issue ya kudraw graph pamoja na kulock hiyo document yako ya ambayo ni spreadsheet ama document ya Excel, ili mtu mwingine yeyote hata kama ukimtumia kwa WhatsApp, kwa email asiweze kuiedit. Kwa hiyo hii itafungua Microsoft Excel. Hii ni Microsoft Excel ambayo tayari imeshakuwa filled. Kwa hizi ni namba, serial number. Alafu hizi hapa ni column ya majina ya wanafunzi. Lakini pia hii column ni ya mathematics kwa kila mwanafunzi na marks zake ambazo amezipata. Kwa hiyo mfano Said Ali amepata 86, lakini somo la Kiswahili imepata 80, civics imepata 78, geography imepata 87, history 78, hii English 86, physics 47, chemistry 60 pamoja na biology amepata 46. Sasa tunahitaji kuweka matokeo yake au marks yake kwa ujumla total. Takiwa tuweke hapa. Kwa hiyo jinsi ama namna ya kuiweka hii ndio tutakayojifunza formula yake na jinsi ya kupata namna ya kupata wastani, kwa sababu inakuwa utatumia muda mwingi kuandaa wastani wa kila mwanafunzi mmoja. Ukiwa na wanafunzi 100 ama na zaidi ama shule nzima, itakuwa ni changamoto kuandaa wastani. Kwa hiyo kwa kurahisisha tutumie Microsoft Excel, inatupatia kazi ama tufanye kazi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kwa hapa utaweka kasa ama utaklik katika ile katika cell ambayo unahitaji kuanza kuweka matokeo ya mwanafunzi wa kwanza. Na katika kuingiza ama kupanga ama kupata jumla ya marks za mwanafunzi huwa tunatumia formula. Ili tuweze kutumia formula tunatumia kwa mwanafunzi wa kwanza, kisha tunakuja kuscroll itumike kwa wanafunzi wengine. Nitakuja kuangalia namna ya kuscroll na namna zingine. Kwa hiyo kwa hapa ili tuweze kupata matokeo ya ama jumla ya marks za huyo mwanafunzi masomo yote haya kuanzia hesabu hadi somo la biolojia, hiyo jumla ya marks zote zije zikae katika cell hii. Cha kufanya hapo utaandika, utabonyeza sawa sawa, kisha baada ya kubonyeza sawa sawa utakuja katika column hii ya juu hapa, utakuja kwenye column hii ya juu utaklik hapa. Kwa hiyo sawa sawa ambayo tumeandika hapa na huko juu ipo. Kwa hiyo hizi column hizi site mbili ama hizi sehemu mbili, sehemu hii kama function bar inaitwa function bar, na hii hapa zote zinafanya kazi inayofanana. Kwa hiyo chochote unachokiandika hapa na kule juu kinatokea. Kwa hiyo ili kwa sababu formula ni ndefu, kwa hiyo tutaandikia huku juu, lakini itakuwa inatokea ama inawakilisha kwenye cell hii hapa ambayo iko active. Kwa hiyo ili tuweze kupata jumla za max tutaandika summation. Kwa hiyo ili kurahisisha tunaandika, tutatumia neno sum. Sum, baada hapo tutafungua bracket na Tutaangalia tunahitaji somo la kwanza. Tuseme chumba kimoja kinaitwa cell, lakini cell kina jina lake. Mfano hii cell hii inaitwa F E ni E4. Kwa hiyo sasa tunahitaji hii E ni cell ya ngapi? Hii ni C2. C2. Kwa hiyo kama ni C2, kwa hiyo hapa tutabidi tuandike C2 C2, baada hapo semicolon. Kwa tutumia colon and then baada hapo kinachofuatia tutaangalia somo la mwisho ni lipi. Kwa hiyo tutahitaji tuchukue hii somo, masomo yote mpaka hapa, lakini kwa cell hii ipo katika, ina jina lake inaitwaje? Kwa ni K2. Kwa tutaandika K2. Kwa hiyo kompyuta yenyewe itakuwa imeshatambua K2 iko wapi. Kwa hiyo ita highlight site zote hizo ambazo tumeziwekea formula, kisha tutaweka bano. Baada hapo formula itakuwa imekamilika. Tutabonyeza enter. Kisha bonyeza enter, imetuletea majibu jumla ya marks zote kwa mwanafunzi ni 648. Baada hapo, ili tupate average, hatutoandika formula kwa wanafunzi wengine. Ili tuweze kupata jumla ya marks kwa wanafunzi wengine, tuta click hii cell ambayo iko active ambayo ina marks tayari, ndio ambayo tumeliingizia formula kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo tutaweka kasa, tutaitoa kasa, tutakuja kuweka kasa kwenye engo ya chini kulia, kisha kwenye hii cell hii kasa itabadilika itakuwa kama alama kujumlisha, kisha utahold kwenye left, kwenye utahold na button ama katika mouse yako ama katika touchpad ya kompyuta yako, and then uta scroll ama utavuta kuja chini, uta scroll kuja chini hadi pale ambapo kwamba majina yanaishia ama marks inaishia ni hapa mwisho. Ukiachia formula inafanya kazi kote. Kwa hiyo hapa tutakuwa tayari tumeshapata summation total au jumla ya marks kwa wanafunzi wote 16. Tukija katika kutafuta average, hii ni kwa kutumia keyboard. Kwa hii ni njia ya kwanza tunatumia keyboard, lakini tukija kwenye kutafuta average kwa kutumia keyboard, yani naandika kwa kutumia button zilizopo katika keyboard. Kwa hiyo hapa nitafanya nitaandika alama ya sawa sawa. Equation zote ama formula zote za katika Microsoft Excel zinakuwa zinaanza na alama ya sawa sawa. Kwa hapa tutaandika sawa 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 ambayo tumeandika hapa, huku nako imekuja kujiandika katika function bar. Kwa hiyo tutaklik huku juu ya ile kasa ambayo tunaonyesha kwamba tuanze kuandika huku. Kwa hiyo tutaandika, kwa sababu ni average, tutaandika average and then tutafungua bano. Baada hapo utaangalia average ya tatu, anza kutafuta kwa mwanafunzi yupi, kwa sababu tuko kwa mwanafunzi wa kwanza, row ya mwanafunzi wa kwanza ambaye ni Saidi. Kwa hiyo kuanzia kwenye B hapa, kwa hiyo ni C12, alafu tutaweka semicolon, tutaweka colon hapa. Baada ya hapo kinachofuatia tutaangalia, tunataka tupate average, wastani kuanzia wapi hadi wapi, kuanzia hapo hadi kwenye K2. Kwa hiyo tutaandika K2. Kwa hiyo kompyuta yenyewe ita highlight moja kwa moja, itapeleka majibu. Kwa hiyo baada hapo tunafunga, kisha tutabonyeza enter, inatuletea majibu amepata 72. Baada ya hapo tutafanya vile vile, ni tuta scroll chini. Baada hapo hii formula itatumika katika kujaza nafasi zote za wanafunzi ama hapo kutafuta wastani kwa wanafunzi wote. Ukiachia na inajaza nafasi zote. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili hapa tutafuta hapa ili tuingize njia ya pili. Njia ya pili kwa kutumia command zilizopo katika screen ama katika display ama window ya Microsoft Excel. Kwa hiyo tutakuja ili tupate total, ili tupate jumla, tutakuja kwenye auto sum juu hapa.
Auto sum juu. Kwa hiyo tuta click hapa, yenyewe tayari imeshajumlisha moja kwa moja, imesha select, imetuletea hapa. Kwa hiyo kilichofuatia sisi ni kuclick enter na tunapata majibu. Majibu ni yale 648. Baada ya hapo tutaweka kasa yetu hapo, tutaweka cell na active, kisha tuna scroll down, scroll chini hadi hapo tunaachia majibu yanajifili yenyewe automatic. Kwa hiyo tunatafuta jumla kuanzia hapa hadi hapa, somo la masomo kwa masomo yote. Kwa hiyo tukitafuta average pia wastani, tutafuta wastani wa masomo, hatutafuti wastani wa vyumba kuanzia chumba hichi hadi chumba hichi, la. Kwa hiyo tutakuja kwenye kutafuta average. Kwenye kutafuta average tuta click na click kwenye button ya kwenye site hii hapa, na kwenye seli ya kwanza ya mwanafunzi wa kwanza katika column ya average ama wastani. Kisha tutaenda kwenye auto sum, kuna button ama kuna alama inaonyesha kwamba kuna ni option. Kwa hiyo tuta click hapo, itashuka chini, tutapata option, kisha tutachagua kuna hii average. Kwa kwenye average tuta click hii average, tuta click hapa, tuta click, ukiclick inaenda kuleta average kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini hapa imeleta hadi kwenye 600 hadi kwenye total. Kwa hiyo cha kufanya ni kurahisisha kwamba kuandika C, kuandika C2 hadi kisha baadaye utaandika colon kisha hadi kwenye K2 tayari. Baada hapo tunafunga bana tayari la pili limeshawekwa. Kwa hiyo ninachokifanya ni kubonyeza enter, tayari 72 imerudi. Baada hapo tunavuta ama tuna scroll chini hadi kwenye mwanafunzi wa mwisho. Baada hapo mwanafunzi wa mwisho wanafunzi watakuwa tumepata wastani wao. Kwa hiyo hii ni namna mbili ama njia mbili za kuandaa matokeo kwa kutafuta jumla na wastani. Kwa hiyo hii itakuwa imeishia hapo. Katika section nyingine tutakuja kuangalia namna ya kuchora grafu ama kuweka kupanga hizi grade A, B, C, kwamba ukipata huu utakuwa umepata hii, ukipata A umepata 40, umepata D, umepata C. Kwa hiyo ni katika clip inayofuata. Kwa hiyo ili uweze kupata tutorial zingine zinazofuata kwa urahisi zaidi, usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata clip zingine ambazo zinazofuata kuhusiana na masuala ya ICT.